A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamwomba tujalie minashakirin ya rabbi. Tunamshukuru kwa hizi siku tukufu alizotujalia akatupa tena tukapata fursa ya kuchuma thawabu nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie tuzitumie siku hizi kwa vile anavyoridhika yeye na tupate yale aliyotuandalia ya Rabbi, umakinifu duniani na kesho akhera. Ndugu wapenzi, ukumbusho wetu wa leo, wanaokufanyia mabaya, wanaokudhulumu kwa aina yoyote ya dhulma, iwe kimaneno, iwe kifikra, iwe kivitendo. Maana tunapitia mengi binadamu, tunafanyiana mambo mara nyingine tukakosa hata kukaa na kufikiria, kwa nini namfanyia mwenzangu mambo mabaya haya? Au mimi nitakwenda wapi? Mimi nani? Na nguvu gani ya kuweza kumkorogea maisha mwenzangu au kumharibia au kumtangazia? Hata kwa fikra sisi tunaambiwa tusifanye fikra mbaya juu ya wenzetu, manake inna ba'dhi dhann ithm, ni dhambi kubwa kukaa kumfikiria mwenzako mabaya. Mfikirie mazuri, mpe sababu za uzuri. Lakini ikiwa leo mpaka vitendo watu wanakwenda mbio kufanya mabaya na kuharibiana, hii ni hasadi ya hali ya juu sana sana tena. Sasa suala ni kwa nini Allah anawaachia watu watuumize au wakuumize wewe? Wengi tunapitia ya mambo hivi sasa, wamedhulumiwa, wanadhulumiwa bado, wamefanyiwa, watafanyiwa mpaka dunia kumalizika. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba binadamu wake wote walioamini na wako waliokufuru. Maana amesema wako wengine watakufuru, wako wengine wataamini, ni kawaida. Sasa wewe unataka kujifanyia ubaya, fanya ubaya wa nafsi yako, usifanyie ubaya wa watu, ni mzito sana na toba yake ni ngumu. Waliokufuru na wale waliomsahau Mola wao wakafanya wanavyotaka, wakaishi wanavyotaka, lakini mwisho wanakwenda wapi? Japo ni Waislamu, sio Wakristo, sio Majusi, sio chochote, lakini watu mara nyingine walioamini na wana vitendo vizuri vya dini, lakini na huku wanajifanya wazuri, huku wanajifanya wabaya, wanaofanyia wenzao mabaya. Yote kwa sababu tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua na anayeona kila kitu. Ni imani ya kweli itakayomzuia mtu kufanya mabaya, ama kwa nafsi yake au kwa wenzake. Hata kwa nafsi yako hutojifanyia mabaya ikiwa wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, maana unajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, anajua, yuko na wewe masaa yote unayoishi, masiku yote unayoishi. Allah subhanahu wa ta'ala hajalii ubaya au hujalia ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ubaya wao hao watu ukaenea mbele yao, wakauona ni mzuri na wakadhani ni wao ndio wenye nguvu, wao ndio mahodari, wao ndio wenye kufanya, lakini hawatopata amani kwa ubaya wao maisha yao yote, na kesho akhera ni tabu zaidi na dhiki zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, msidhani nimeghafilika na wanaofanya madhalimu. Hajaghafilika, lakini amewawekea siku yao hapa hapa duniani watapewa adabu yao, na adhabu ya kesho akhera ni kubwa zaidi. Maana ukimdhulumu mtu kwa kumfanyia chochote, hata kwa kumsema, hata kwa kumfikiria vibaya, inabidi ukamuombe msamaha. Vipi utakwenda kumuomba msamaha mtu mwambie mimi ndo nilikoroga maisha yako, mimi ndo nilokufanyia, mimi ndo nilo hivi, mimi, si ndio vita vitaanza vikubwa? Ndio maana tauba yake ikawa ngumu. Tusifanye min awal, tumezuiwa dhulm na Allah subhanahu wa ta'ala kaiharamisha dhulm kwa nafsi yake. Na je, wale wenye dhulm na shirk? Maana mara nyingine ukitaka kumdhulumu mtu hivi huwezi, mpaka uende ukafanya ushirikina, Uende kwa mganga, uende kwa mwalimu, mwambie mimi nataka hivi, nataka vile, akupe vitu vya kufanya, vya kuzika, vya kuosha, vya kutupa, vya kulisha. Unajua wewe mwenyewe. Hakuondokei patupu. Yeye kakufuru huyo mganga na wewe anakukufurisha. Maana uchawi haukuanza leo. Uchawi ulianza wakati wa Firauni, wakati wa Nabii Suleimani. Mashetani majini walifundisha watu kufanya uchawi, na uchawi mkubwa ilikuwa kufarakanisha baina ya mke na mume. Na leo ndio ulioko, unamharibia mtu nyumba yake, unamfanya aachwe, na kama haachwi basi akae tu kama kiti na meza ndani ya nyumba, mwanamume asimshughulikie. Au wanawake wende wamfanyie uchawi yule mume ili asitaharaka kulia wala kushoto, asiangalie kokote, amtizame yeye, amtimizie yeye. Hizo zote ni dhulma, na hiyo pia ni shirki ndani yake. Basi wapi utakimbia? Kwa hivyo Allah anasema msidhani nimesahau au nimeghafilika wanaoyafanya madhalimu, nimewekea dakika yao na siku yao. Na huo ubaya wao kwetu ni mtihani. Ikiwa wewe umepata mtu anayekufanyia hayo dhulma au uchawi, basi ujue ni mtihani, vipi utakuwa, nini utafanya. Allah kajalia yule roho yake chafu atamtakabalia anayoyafanya, kwa sababu ndo alikoelekea. Sasa wewe uliofanyiwa imani yako iko vipi? Wewe ulioharibiwa maisha yako imani yako iko vipi? Wewe uliyedhulumiwa imani yako iko vipi? Utalipiza na wewe ubaya kwa ubaya? La. Hapa ndio Mwenyezi Mungu anatutest, anatujaribu, na maana akawaacha wale wanaotaka mabaya kufanya wafanye. Maana njia mbili tumeonyeshwa za haki, hii fanyeni, hii fuateni, hii yaacheni, haya fanyeni, haya yaacheni. Lakini ikawa mtu mwenyewe anachagua yale yaliyokuwa mabaya, aona ndio raha yake, kwa hivyo yalla. Lakini sasa mimi niliyefanyiwa ubaya, niliyefanyiwa dhulma, niliyefanyiwa shirki, nitalipa, nitanyamaza, nitafanya nini? La, kimbia kwa Allah. Imani yako izidi ukipitiwa na mitihani. Ujue hakuna anayeweza kukutatua kwenye mitihani yoyote ile isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa karibu yake na yeye atakusaidia. Kila jambo kwa Allah lina sababu kwetu. Mazuri pia ukiyapata ni mtihani. Ukufanyiwa mabaya, Allah mwenyewe kakupa neema nyingi, kakupa mambo mengi mazuri. Vipi utakuwa shukrani yako? Au utakufuru, utafanya israfu na kufanya ujabari na kujionyesha kuwa wewe umepewa, kuwa wewe unacho, kuwa wewe hivi. Uzuri wako uliopewa mwanamke wa Kiislamu utaupeleka wapi? Utautumia vipi uzuri wako? Kwa kujitangaza kwenye mamidia, kwa kutembea uchi, kwa kuonyesha watu kuwa wewe unajua? Yote haya tuyaogope, yote haya tuyaogope. Wao hao wabaya hawawezi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha yako yaharibike. Allah hapokei dua kama hizo. Umuombee mwenzako, ya Allah mtokomeze yule, ya Allah mfanyie yule mabaya, la. Bali bado ukimwombea mtu dua mbaya, basi kwanza inarudi kwako, halafu iende kule labda. Kwa hivyo tufanyiane mema, tufanyiane mazuri, ili na sisi maisha yetu yawe mazuri, yawe yenye raha. Si tunaitafuta raha? Raha haiko sokoni, raha iko kwenye akili yetu na moyo wetu. Kwa hivyo hao wabaya pia hawawezi kumwomba Allah wakufanyie wewe mabaya, wakuharibishie maisha yako. Wewe hata uharibikiwe, ndo huenda kwa miungu yao iliyoko duniani wanaijua wenyewe, wakenda kwa wachawi, wakenda kwa waganga, wakenda wakafanya. Na nakwambia sio wale tu wajinga wanaofanya mambo yale, lakini wengine watu na ilmu zao na dini zao, ukawaona hawa ni watu wameshika dini vizuri, lakini kumbe nyuma wana visa vizuri. Au huyu ni rafiki yangu ananisemesha vizuri, kumbe huyo ndio nyoka anakunyata hapo hapo karibu yako. Hapa ukafiri uko aina mbili, wamefungamana nasema na shirki na dhulma, na zote hizi dhambi hazina msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema simsamehe aliyenishiriki. Nitamsamehe mtu dhambi zote, lakini ila aliyenishirikisha simsamehe, na aliyedhulumu mwenzake ende akaombe msamaha kwa yule kwanza. Lakini ikiwa umeidhulumu nafsi yako kwa makosa yoyote uliyofanya, ukirudi Allah anakupokea ala tul, moja kwa moja anakupokea. Hakwambii rudi kesho, njoo halafu, njoo mwakani, njoo Ramadhani, nenda haji ndio nitakupokelea.
Ukitubu kwa makosa yako, Allah anakupokea na anakupenda zaidi. Kwa hivyo muombe Allah kuwa wewe umekosa kwa nafsi yako, lakini ikiwa umewakosea watu mwenzangu, ujue ni balaa umelibeba hilo, na wengine washakufa, uliowafanyia, uliowaharibia, uliowadhulumu, uliokula mali yao, uliowadhulumu kwa aina yoyote, washakufa. Utakwenda kuomba wapi msamaha? Kaburini? La. Kuna pia ubaya mwingine, sio shirki wala wala wala, bali ni kumtesa mwenzako na kutomfanyia haki zake au kumpa haki zake. Hii inakuja baina ya ndugu, labda kwenye urathi. Hii inakuja baina ya watoto na wazazi wao. Hii inakuja baina ya mke na mume. Mume ameoa lakini anamtesa mke wake kila aina ya mateso, hamtizami, hamtimizii haki zake, anamweka pale nyumbani kama tayaya, anakima, maanake anapewa mshahara, yeye hapewi pesa moja. Wengine wakataze wake zao kufanya kazi na hawatimizii mambo yao. Au mwanamke utampa kula na kuvaa, lakini haki yake ya kimwili humtimizii, itakuwa hiyo ni dhulma. Uliolea nini? Kama huwezi kuoa usioe. Na wengine wanawake nao sisi tumo pia na balaa zetu. Unamdhulumu mume wako kwa kumfanyia, anasema huo uchawi. Kila siku mwanamume analishwa tu, kwenye maji atiliwe dawa, kwenye chakula dawa, kitandani dawa, chooni dawa, kila mahali awekewe dawa. Nini? Awe zoba, awe yeye na kondoo hawana tofauti. Akielekezwa huku yuenda, akielekezwa huku yuenda, awe mwanamume yule akusikilize wewe tu mke, kwani wewe nani? Umkate mpaka kwa wazazi wake waliomzaa na kumlea mpaka akafika umri ya kuwa akuone wewe, akupende na wewe umpende. Amkate ikiwa ana wake wengine, basi ataka yeye tu awe ndio mke. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kuwa wanaume wengine hawawezi kuishi na mke mmoja, hawataki wafanye haramu nje. Kwa hivyo akawapa ruhusa ya kuoa wake mpaka wanne. Sasa wewe umeolewa, uwe wa kwanza uwe wa mwisho, na wenzako wameolewa, kila mmoja ana haki zake juu ya huyo mume azipate. Kwa hivyo ikiwa wewe ndio sababu mwanamke, beba majukumu mwenzangu, beba majungu yako, utakwenda yapakua mwenyewe kesho akhera. Utakwenda usimame kisimamo kilichokuwa hakijulikani huko, jasho zikufike mpaka juu zimiminike kama uloingia ndani ya bahari ukazama. Lakini leo hapa unaona wewe ndio mwanamke, wewe ndio una raha, wewe ndio ulopata, wale wajinga au yule mjinga, mamushkila. Lakini wewe uliyefanyiwa ubaya, anakwambia wewe mwanamke uliofanyiwa ubaya na mke mwenzako, egemea kwa Allah, muombe Allah, muulize Allah, mlilie Allah, usimlilie huyo mwanamume. Mwanamume kishafanywa kondoo huyo, hata ukilia machozi yako hayaoni. Lakini mlilie Allah, muombe Allah, muombee kama unampenda huyo mume, muombee kwa Mwenyezi Mungu amregeshee akili yake, ajue anayoyafanya ni makosa. Kwa hivyo anayefanya dhulma kama hizo huwa mwenyewe roho yake ni chafu. Japo utamwona anainama akiinuka ati aswali, lakini si kuswali. Maanake swala inazuia machafu. Swala kawaida yake inazuia machafu. Inna sala tanha anil fahshai wal munkar. Leo vipi wewe unafanya uchafu kama huo, dhulma kama hizo, na huku unasali sala tano kila siku, na labda unaamka qiyamul layl, ati umevaa utaji? Hizo zote ni show off, unawaonyesha watu, watu wapate kukusifu, waseme mwanamke mtu mzuri huyu. Au wewe mwanamme, saa nyingine imamu wa masjid unaswalisha, unasali, unafanya khairati, lakini umemtupa mke wako, hujui wafanye nini, au unamdhili ndani ya nyumba. Saa nyingine huna mke mwingine, ni huyo mke mmoja, lakini humtimizii, unamweka kama yaya akupikie bure, hata mshahara humpi, na kazi hutaki afanye, au afanye kazi ajitizame mwenyewe. Kilichomleta hapo ni kujamaa na wewe kihalali. Ikiwa kula alikuwa akila kwao, kuvaa alikuwa akivaa kwao, wazazi wake wanampenda mpaka hivyo yuko kwako, lakini wanampenda. Kilichomleta hapo ni kufuata ile halali yake ya kimwili ambayo hawezi kuipata kwa mtu yoyote. Wewe unamdharau mke wako, unakwenda huko nje au huendi nje, utajua mwenyewe, lakini unamfikiria yeye ende wapi akapate atimiziwe raha zake za kimwili, na hiyo ni katika ibada. Wewe unapata thawabu na yeye anafurahi. Kwa hivyo Ikiwa vyovyote vile ubaya mwingine unaofanya ni huo, turudi nyuma ndugu wapenzi, masaa yanakwenda, masiku yanakuisha. Tunaona wenzetu wanakwenda ghafla ghafla, wanakufa wadogo wadogo, bado hatushtuki kuwa na mimi labda nitakwenda. Tukakaa vizuri, tukaishi vizuri, ukaa mwisho wako watu wakuombea dua, sio kukuapiza, afadhali amekufa. La, maana kuna wanawake wakifa waume zao sema alhamdulillah amekufa, maana alikuwa si mwanamume, alikuwa ni Firauni ndani ya nyumba. Au akifa mwanamke watu wakapumzika, familia yote ikasema alhamdulillah amekufa. La, acha tuombewe dua nzuri nzuri, wakukumbuke kwa mema yako na mazuri yako. Waumini kufungamana na Mola wao saa yote, hawaendi kwa mashetani, hawaendi kwa maganga, hawaendi kwa nani, wanafungamana na Allah. Na hata wakiwa wana mambo yamewasonga sana, wanaikumbuka aya ndani ya Qur'ani, isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Hawachukui mashauri, hawaendi kufanya ubaya ili kuregesha mtu nyumbani au kupata haki zao, lakini wanakwenda uliza haki zao kunakofaa kuulizwa. Wakipewa ruhusa ya kufanya kadha na kadha wanafanya. Hawa ndio waumini wa kweli, waliokuwa na subra, waliokuwa na shukrani. Hawaitaki tu dunia, la, hawa ni wale wanaoomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wanataka raha za dunia na kheri za dunia na kesho akhira, na waokolewe na moto. Sasa wewe moto unajivutia mwenyewe kwa kufanyia watu mabaya, kwa kufanyia watu dhulma, kwa kufanya mashirki, unajivutia kuni za moto mwenyewe, na huku unajifanya unataka pepo. Iko siku ushahidi utatolewa kwa yote tunayoyafanya binadamu. Siku hiyo si mdomo utakaozungumza kama alivyotuambia Allah, la, ni viungo vyako, miguu iliyokwenda, mikono iliyofanya, mdomo uliozungumza, vyote vitazungumza, vitasema, na wewe utaonyeshwa mwenyewe. Utakimbia wapi? Aina almafar. Wabaya saa yote wanaishi na hofu na dhiki, maana wanaona yale walioyafanya yatakuwa haya, mbona hayawi? Yakiwa kidogo wanazidisha, yakipungua kidogo wanazidisha. Wanakuwa saa yote wanaishi na hofu na dhiki. Kwa nini fulani bado maisha yake hajaharibika? Kwa nini huyu bado hajanisikiliza? Lakini hawajijui wanaumia wao zaidi kuliko yule wanayemfanyia. Yule wanayemfanyia kesho atakwenda chukua thawabu zao. Wewe unafanyiwa mabaya leo, nakupa nasiha ndugu mpenzi, ikiwa ni mke ni mume unayenisikiliza, mtegemee Allah. Allah atakulipia vizuri, yeye ndo anayejua kulipa. Kesho utakwenda chukua thawabu zao hizo walizozitumikia pia, maana kuna wengine nakwambia unafanya huku na huku, mazuri na mabaya wanaya mix. Kwa hivyo kesho watakwenda lipa, si pesa, lakini thawabu zao watakuwa puru wakavu, hawana chochote. Hiyo siku ni siku nzito, adhabu ni kali. Laiti wangejua hawa watu wanaofanyia wenzi wao mabaya kama haya. Wanacheka leo, wanafurahi, nimemkomoa, nimemkomesha. Wanawachukia mamama waliowazalia waume zao, wanachukia ndugu wa waume zao, kwa sababu yule mwanamume anatizama watu wake. Huo ni neema hiyo, huo kufurahi. Ile baraka ya mume wako kutizama aila yake, baraka ile itarudi kwako wewe na kwa watoto wako. Lakini kaa ungoje, kama tudin tudan, watoto wako watakuwa wakubwa na wao watakufanyia mabaya na watafanyiwa mabaya. Malipo hapa duniani, kesho hisabu mpenzi, hisabu kesho. Lazima tukae tukumbuke. Usione raha tu ya duniani leo, umejengewa majumba, umepewa mali, umefanya hivi, umefanya vile. Ala, nani alikwenda na nyumba yake? Nani alikwenda na pesa zake? Kila aliondoka hapa aliondoka na nguo nyeupe, pesa nyingine hata si ya kwake, ya kupewa na jirani au na mtu au na ndugu. Tunaondoka sisi na amali zetu, utazichukua. Wengi watakao kubeba mizigo yao michafu wataibeba, hawaiachi hapa. Hakuna anayetaka uchafu wa mtu. Kheri zako utazibeba na maovu yako pia utayabeba, utakwenda nayo. Na maskani ya kwanza ni kaburi. Kaburi hilo liwe na giza, kwa sababu uliishi kwenye giza na ujahili hapa duniani, na ambapo nuru imekuja ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, ameteswa, amefanyiwa mpaka uchawi naye, lakini hakumlipiza mtu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alilipa, akawafanyia adhabu kali watu.
Huwa wanafanyiana ubaya kwa mambo ya dunia tu. Hakuna anayemfanyia ubaya, anayemroga mwenzake kwa sababu yuwaswali au kwa sababu yuwafunga, kwa sababu amkwenda haji. Tunafanyiana mabaya kwa vitu vya dunia. Unamwona mwenzako hata kama ana kijumba kimoja, basi wewe kinakuasha roho, kinakukera. Ana watoto, watoto wale wanakukera. We ikiwa huna watoto, Mwenyezi Mungu anajua kwa nini hakukupa. Au we unao watoto na yule anaye watoto, hutaki mwenzako akawa na watoto, hutaki mwenzako akaishi vizuri, unataka wewe tu uishi vizuri. Kwa hivyo ni mambo ya dunia tu tunakorogana nayo, na tunaona kila siku watu wanakwenda yote ya dunia wanayaacha hapa. Usahau kuwa yote tutayaacha kama walioyaacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala humlekeza mja kule anakopenda. Kwa hivyo unapenda wapi? Ni upande gani unaoupenda leo unaishi duniani? Kwenye kheri, kwenye shari, kwenye dhulma, kwenye masikilizano na furaha na msaada. Chagua njia yako, umepewa fursa ya kuchagua, na Allah anakupa chance. Ukikosa ukirudi kwake anakupokea. Lakini shirk utaijua mwenyewe na dhulma utaiona mwenyewe. Wewe ukiwa mzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ukuletea waliowema pia, na wale wabaya pia hufungamana na magurupu ya watu wabaya. Wewe huwezi kuwa ni mtu msafi wa moyo na akili ukenda kushikamana na marafiki wanaofanya uchafu, haiwezekani. Mwisho utakwenda tu upande ule, watakushinda nguvu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwafungamanisha nufusi zao wanaopendana kwa ajili yake, wanaofanya khairati kwa ajili yake, wanaoitaka pepo iliyoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wabaya wanaotaka dunia pia huwa pamoja, likawa gengi kubwa sasa likamla mtu mmoja tu, wakafungamana. Na kesho pia watakwenda kwa mahala pamoja, watu wabaya wakae kule mbali, Mwenyezi Mungu asituonyeshe hata wako wapi. Na waliokuwa wakipendana duniani kwa ajili ya Allah na kuendesha maisha yao kisawa, watakusanywa chini ya kivuli, maana walipendana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya vitu vya dunia. Aliyenacho aliokuwa hana, wote sawa duniani. Kwa hivyo huenda wakawa watu wote karibu yako ndio wanaokufanyia pia mabaya. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa mabaya na watu wake, jamaa zake, ami yake, lakini hakulipa ubaya, hakuwapiga, hakuwatukana, hakuwaapiza pia. Akaambia mtaona, mtafanya hivi. Leo sisi tunaapizana kweli, hulipi mabaya, lakini unamlaani. Usimlaani mtu anayekufanyia mabaya, wala usimwombee dua mbaya, muombee hidaya. Mwenyezi Mungu amhidi, amlekeze kwenye taa, ili watu wote wabaya wakiacha ubaya wao, sote tutapumzika. Itakuwa hakuna tena wabaya, hakuna tena wakukerana, hakuna mwenye kukufanyia lolote baya. Kwa hivyo tuombe dua Mwenyezi Mungu atuhidi sote, awahidi wanaofanya ubaya na sisi azidi kutuhidi ambao hatufanyii mtu ubaya. Allah anakuambia idfa billati hiya ahsan, ahsan, bora zaidi ni kutomfanyia mtu ukamlipa, la, muombe dua. Maana ile dua ya hidaya ukimwombea Mwenyezi Mungu amhidi, basi malaika anakuambia wewe kwanza, alafu yule. Je, unapomlaani? Je, unapomwapiza? Mtihani mkubwa kwa imani zetu ni huu wa kuwa unafanyiwa mabaya, utafanya nini? Ni mtihani mkubwa na sote twaupitia, hakuna ambaye hatopitia, mkubwa na mdogo, tunapitia huu mtihani mpaka tutaondoka duniani. Kuna watu wanakupenda lakini kila mmoja hawezi kukupenda. Kuna watu wanakuchukia lakini kila mtu hawezi kukuchukia. Kwa hivyo tunapitia huu mtihani ya kuwa tutafanyiwa mabaya, vipi tulipe? Maana tukifanyiwa mazuri unaweza ukalipa na wewe zuri, japo haliko sawa na lile, lakini ukifanyiwa ubaya utasema nini? Utafikiria nini? Au utaka ya kuumize saa yote unamsema yule mtu, hiyo pia mbaya. Kwa hivyo tumtegemee Allah tu, wala usiwaseme watu kwa vibaya ukawatangazia alinifanyia. Mwache Allah aliyaona na malaika waliandika, lakini hana habari. Labda usipate wahka wa nafsi kuwa mimi mtu anifanyia ubaya. Waache wafanye, hii ndio kazi walioichagua duniani. Allah katuleta lilibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ibada yao wao ikawa ni hii ya kuharibia watu maisha na kwenda kwa waganga. Mganga yenyewe haye hohe, hajijui hajitambui. Sangetengeza maisha yake kwanza, akawa tajiri, akawa milionea.
Wewe ndio unamtajirisha, kila siku unampelekea mbuzi, kuku, bata, jimbi, ng'ombe, ngamia, kwa sababu unataka vitu vyako viwe, haviwi. Na ukiviona vyawa, la, ile ni just imagination, unafikiria, lakini hakuna kinachokuwa. Mwenzako utamfanyia ubaya, yatampata, ataumia, ataumwa, ataharibikiwa, lakini bado ikiwa na subra, wallahi utaharibikiwa zaidi ni wewe. Mengi watu wanafanyiana mengi. Wewe mweke Allah mbele. Nini walifanya mitume? Ikiwa hatuwakumbuki wote basi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamkumbuka, alifanyiwa nini? Kupigwa alipigwa, kutukanwa alitukanwa, kuitwa mwehu mwendawazimu aliitwa, aliitwa mpaka ni mchawi ambao hana uchawi, lakini hakulipa mabaya na hakuacha kuwalingania watu dini. Alikuwa anawapenda watu wote, anataka kila mmoja apate pepo. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote utaingia peponi illa man aba, ila alikataa. Wakamuuliza Rasulullah, nani atakataa pepo? Akaambia, ambaye hafuati amri za Allah na hafuati mafunzo yangu. Kwa hivyo leo nini kakufundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam? Uende ukamdhuru mwenzako, uende ukamfanyia ubaya mwenzako. Na nini alikwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani? Ufanyie uchawi, ufanyie ubaya, wadhulumu? La, hakuna hivi vitu. Nini walimfanyia Makureishi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini aliwasamehe mwisho alivyorudi Makka. Walikuwa wanaogopa, wanasema labda leo atakuja atuchinje, atupige bomu, atufanye nini, lakini la, aliwasamehe na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunashindana kwa kufanya mema, sio mabaya duniani. Tumewekwa hapa kwa kutafuta pepo, sio kuitafuta dunia. Dunia tushapewa. Sasa wewe unataka dunia gani mpaka unaroga watu? Unawafanyia watu maisha yao yawe dhiki? Dunia yao uipate wewe, huipati. Yakiondoka kwake hayaji kwako. Yule aliyekuwa haelewi kwa nini yuko hapa ndiye anayeshughulika na yale yasiyokuwa na faida kwake, akajitia kwenye shimo la moto mwenyewe. Yeye anafikiri anafanya kheri, kumbe anafanya shari iliyokuwa ni shari kubwa. Neema nyingi anazo, lakini hazioni huyo mtu. Neema ya pumzi kila mtu anayo. Nani hana pumzi? Wengine Mwenyezi Mungu kajalia ni vipofu, lakini pumzi wanayo. Wengine ni walemavu hawawezi kutembea, lakini pumzi wanayo. Wengine hawasikii, lakini pumzi wanayo. Allah hakumnyima mtu pumzi. Siku pumzi yako ikistop, malakil mauti huwa ashakutembelea, hakuna atakayekupa pumzi yake moja wala mbili wala kumi, pale tena khalas. Sasa hii neema ya pumzi ndio hii inayotufanya tukawa majabari. La, hii neema ni kubwa, tuishukuru. Wakati wa korona watu hawakusafa chochote isipokuwa pumzi, wakitoa maoksijeni. Kwa hivyo hii neema moja kila mtu anayo, mpaka wanyama wanayo. Kila kilichoumbwa kina pumzi, kinapumua, ndio ukaweza kutembea, ukaweza kula, ukaweza kulala, ukaweza kufanya. Fanya iliyokuwa ya kheri, so itumie pumzi ya Allah, neema aliyokupa kwa kwenda mbio unaharibu maisha ya watu na maisha yako. La, hata kuyaharibu maisha yako kwa kutumia pumzi, neema ya Allah, hiyo ni dhambi kubwa, utakwenda ulizwa. Mwanadamu, zielewe neema alizokupa Allah, upate utukufu, upate hadhi fi dunia na akhera, na yale aliyoyaandaa kesho apate kukupa ukifika. Ni ya waja wema, ni ya waja wema. Allah anasema innal muttaqina, waja wema, wacha Mungu wa kweli, wanaofuata amri za Allah 100%, hawapunguze hata nukta moja, walioyaacha mabaya yote, na baya kubwa ni ushirikina na dhulma. Dhambi yako fanya haraka utubu, maana saa si zako, siku si zako. Leo unamfanyia mtu dhambi mpaka anaondoka duniani, unamfanyia mtu dhulma mpaka anaondoka duniani, alafu utakwenda onana naye huko, itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, tuwenye kusikiliza na kupata faida kwenye mambo kama haya, maana huu ni ukumbusho, tunakumbushana, si masomo tunasomeshana, yalisomeshwa zamani haya, lakini tukaambiwa tukumbushane kwa sababu nyoyo zinasahau, akili zinasahau, tumebeba mengi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tukipata ukumbusho kama huu tuutumie, tuufanyie kazi.
Tuishi duniani kwa raha ili tukapate raha za milele kesho akhera. Walhamdulillahi rabbil alamin.